Sophie, naomba nizungumze naye.
Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema wangu haujatosha. Mzani wa mapenzi, sijui nifanye nini. Mzani
Ndele mbona motu antondo mioyo yawo ikang'ala ndona mazi gamaso ndona moto waluhalu lelo ngenda mbeka ngenda mbekansa lugulugu bantu bangu lugulugu mbaleta sengo.
Naona umeamka sasa. Pole. You must be very tired. Kwa kuwa jana usiku hukula kitu, nimeona nikuandalie breakfast. Nina imani ukila utapata nguvu. Karibu.
Wewe nani? Na hapa nimefikaje? Na nguo zangu umenifanya nini?
Mimi ni Msamaria mwema ambaye nilikusaidia jana usiku. Kuhusu nguo zako, wakati umefika hapa ndani ulikuwa unahitaji kuoga, na kwa hali uliokuwa nayo isingekuwa rahisi kuoga mwenyewe, hivyo nikakusaidia kukuvua nguo na kukuogesha pia. Najua unachokifikiria. Mimi ni muungwana, wala nisingeweza kutake advantage of you ukiwa katika hali kama ile. Kwa mantiki hiyo basi, hakuna kitu chochote ambacho kimetokea kati yetu mimi na wewe. Uwe na amani kabisa.
Nguo zangu ziko wapi? Nataka kuondoka.
Huna sababu ya kuondoka namna hiyo. Kunywa kwanza chai, ujimwagie maji, utavaa nguo zako, utaenda.
Hapana, nahitaji kuondoka.
Ngoja nikwambie kitu kimoja dada. Laiti kama mimi ningekuwa mtu mbaya, basi ningeweza kufanya kitu chochote jana usiku kutokana na hali uliokuwa nayo. Lakini narudia tena, mimi ni muungwana. Na ndio maana hata nimekutengenezea hii chai ili upate nguvu, unakoenda uende salama.
Nilikuamini kama jua linavyoamini anga, nilikuamini kama maji yanavyokumbatia mto. Lakini leo machozi yamenibubujika. Sikuamini macho yangu, sikuamini moyo wangu. Kiapo kimevunjwa, kimevunjwa.
Shika. Eh bana, shika mboga hii.
Mimi sili hiyo mboga.
Sasa hiyo mboga gani unaoniletea jamani?
Yaani wewe leo hujui tembele? Wewe ulijui hili tembele wewe?
Mume wangu, mimi siwezi kula hiyo mboga. Wewe kila siku ukitoka unaleta mboga za majani, kila siku unaleta mboga za majani, nimechoka kabisa. Nataka visamaki vinyamanyama.
Wewe unataka kugombana na madaktari. Daktari amesisitiza sana wewe kula mboga za majani. Amesisitiza mno kula mboga za majani. Kwa hiyo hiki ninachokifanya nakifanya kwa ajili ya mwanangu. Tena inawezekana sifanye kwa ajili yako, nafanya kwa ajili ya mwanangu. Hebu shika tembele ukapike na ule bwana.
Nimesema hiyo mboga siishike na siwezi kuipika.
Leo hiyo hujui kupika tembele wewe?
Siwezi ndio kuipika.
Ha! Mbona unajisahau haraka? Hapa ndo mwisho wa utafutaji wangu. Nimetafuta hiki ili ule. Kitu cha kwanza ambacho nakiangalia wewe ule ushibe, uwe katika hali nzuri, kusiwe na shida kwenye uzazi wako. Shika tembele mwanamke kapike.
Mimi nimeshasema sipiki hayo matembele na siwezi kuyapika. Kwa sababu gani? Wewe toka mimba iko ndogo mpaka sasa hivi nakaribia kujifungua unaletea matembele, unataka nizae matembele? Aka, siwezi kuyapika.
Unataka nyama? Wakati naanzisha mahusiano mimi na wewe, hukuwaona wauza bucha? Eh? Kwa nini ulichagua kuwa na mimi? Kwa nini ulichagua kubeba mimba yangu? Kwa sababu ulikuwa unajua kazi ninayoifanya. Kwa hiyo kama ulikuwa uhitaji kuwa na mimi, kama ulikuwa unataka nyama, ungeolewa na wauza bucha. Ungeolewa na wauza bucha.
Huu ni mzani wa mapenzi, unapima hisia zangu.
Mume wangu, lakini mimi nataka nyama.
Uokoe moyo wangu, upendo gumu kuchagua, mzani unayumba yumba, nani mkweli wa nafsi?
Wewe, hivi una akili wewe?
Ha?
Kwa nini unaingia kwangu bila hodi?
Kule kuna mgeni wako kule.
Kwa mgeni wangu unaona unaingia bila hodi, umeshindwa kupiga hodi na maana? Toka hapa, toka mbele yangu, toka.
Dully Big, Dully Big, najua siri nyingi. Dully Big, Dully Big, usinicheze vibaya. Dully Big, Dully Big, nikianguka zinaenda kwa baba mwenye nyumba, kila kitu.
Sophie, Sophie, tafadhali naomba unielewe. There is nothing between us. Yule mimi sio mwanamke wangu, ni mtu tu amehitaji msaada, lakini hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Tafadhali mama, niamini katika hilo.
Nikusikize nini pasa? Au unataka kuniambia macho yangu yananidanganya? Unapata wapi ujasiri wa kuacha mwanamke nyumbani kwako? Eh?
Sophie, I don't even know who she is. Mimi simjui kabisa. Ni kweli alikuwa anahitaji msaada wangu, na mimi kiubinadamu nikaona tu nimsaidie. That's all. Hakukuwa na kitu kingine chochote kilichotokea. I promise you, wewe ndo mwanamke ambaye mimi nampenda. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu, Sofia. Niamini katika hilo mama, nakupenda. Tafadhali niamini.
Msaada, right? Msaada nimemkuta kitandani kwako. Eh? Yuko uchi. Wewe una breakfast mkononi. Kweli? Eh? Nilijua labda wewe huko tofauti na wanaume wengine. Lakini kumbe uko sawa sawa na wale. Si ndio?
Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni langu kukuumiza, kukuumiza.
Rudisha amani kati yetu, nisamehe.
Unajua ni mambo mangapi nimesacrifice kwa ajili yako? Eh? Unajua nimeacha vitu vingapi because of you? And now, what is this? Is this how you pay me? Right? Mwanamke ndani kwako msaada. Ah.
Samahani, naweza nikajumuika na wewe kama utajali?
Kama una nia njema, karibu.
Asante. Kwa uzoefu wangu ni mara chache sana unaweza kumwona mdada mrembo kama wewe, so beautiful, so gorgeous, cute namna hiyo, akiwa amekaa peke yake namna hii, akiwa anakunywa kinywaji kikali namna hiyo. Ni mara chache sana kuona, na endapo utafanikiwa na kupata bahati hiyo ya kuona, basi ujue tu kuna mambo mawili yanakuwa involved katikati hapo. It's either ana furaha kupita kiasi au ana huzuni sana. Vipi wewe, upo kwenye kundi letu?
Mimi nipo kote kote, nipo kwenye furaha, kwenye huzuni. Alafu kwa uzoefu wangu, mvulana mtanashati kama wewe na jinsi ninavyokuona, kwa nini unatumia wine? Ilikuwa inakupendeza hii ninayotumia mimi.
Kuna wakati mwili unahitaji wine kwa ajili ya kusaidia mmeng'enyo wa chakula, ndio maana huwa natumia hii sana sana. Now that you have mentioned it, sio mbaya kama nikijumuika na wewe kwenye hiyo ya kwako.
Sawa, karibu.
Nadhani tutahitaji kubwa kabisa ile.
Sawa, hamna shida.
By the way, naitwa Pasa.
I'm Natasha.
Lugulugu bantu bangu, lugulugu mbaleta sengo, lugulugu mbaleta sengo, ndiyakweija kuhehela mwanankati ndilumbwe mumoyo ngitasha nzembuya.
Tanasha. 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 We Tanasha.
Nini bwana? Niache.
Sawa, najua umechoka ndio. Lakini unajua mpaka sasa hivi bado hujaniambia unaelekea wapi. Wewe unaishi wapi? Hebu nielekeze vizuri nikupeleke sasa hivi. Muda unazidi kwenda.
Mimi sina pa kwenda. Nachukia sana mapenzi, yani Wanaume wote ni mbwa. Mtu unajitoa, lakini mtu haoni kama unajitoa na kuona takataka tu.
Okay, sawa. Sisi wanaume kweli ni mbwa na hatufai hata kidogo, wala sipingani na wewe, uko sahihi kabisa kwa kila unachokisema, lakini nataka kufahamu kitu kimoja, unaishi wapi? Kwa sababu nataka nikupeleke sasa hivi.
We nini bwana, mbona unanisumbua? Ah, we twende unapoenda wewe ndo huko huko, we twende. We endesha gari.
Sasa Tanasha, kwa hiyo tunaenda tu hatujui mwelekeo ni wapi? Tutanyoosha tu kwamba tunaenda like tuna forever tunanyoosha tu katika infinity way. Hebu niambie unaenda unaishi wapi? Nikupeleke sasa hivi.
We bwana twende, yani kama umeshindwa kuendesha hilo gari, nipe mimi niendeshe. Mimi nimechoka bwana, nataka nikapumzike. Ah.
Leo kazi. Kwa hiyo sasa kwa hiyo nakupeleka wapi sasa mimi?
We twende, twende. We kama huwezi nipishe mimi nije niendeshe, twende bwana. Ah.
Mzani wa mapenzi, moyo wangu upande mmoja.
Twende.
Mzani wa mapenzi, wema wangu haujatosha. Mzani wa mapenzi, sijui nifanye nini. Mzani wa mapenzi.
Haya maneno ninayokuambia ndio maneno ya uhalisia kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu. Ninaongea kitu ambacho na uhakika nacho, ninakijua kwamba wewe ndo mwanamke uliokamata hisia, akili, mawazo na maisha yangu. Wewe ndo mwanamke ambaye mimi nataka kuishi naye na kuspend the rest of my life with, wala hakuna mwingine yoyote. Huyu unayemwona hapa ndani nimemsaidia kwa sababu alikuwa na matatizo. Kiukweli hata ingekuwa wewe usingeweza kumwacha. Nikaona nimsaidie, na yeye amelala kule chumbani, mimi nililala huku sebuleni kwenye makochi. Niamini mama yangu, nakupenda Sofia wangu, please.
You know what? We are done.
Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni kukuumiza, kukuumiza, rudisha amani kati yetu, nisamehe,
It's over.
Sophie, Sophie.
Nini kimekuleta humu ndani? Maana sehemu yako ya kazi ni kule getini.
Sasa madam, kwani mimi nikija ndani kwako vibaya?
Kimekuleta nini?
Mimi nimekuja humu bwana na jambo moja. Maana kila nikikaa getini kule mimi najiuliza, kwa nini kila siku watu wanaingia tofauti tofauti? Mara kaingia mweupe, kesho mweusi, kesho kutwa mfupi, mara mrefu. Nikakaa nikawaza, nikasema madam, wewe kuna kitu unakitafuta na iko kitu pa kukipata ni kwangu.
Kitu gani?
Madam bwana, unajifanya uelewi mambo yetu, we mtu mzima bwana. Mimi naamini kuna staili yangu moja itapaka kanusa bomu. Hiyo mimi nikikupa utoboi. Na kama ukichomoa huko na moja tu round about. Hapo ndo utoki kabisa. Utalia.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo unahisi ni type yangu. Unaniweza mimi wewe?
Mimi ukinipa, mimi napiga. Nafumua. Yaani alafu nikuahidi kitu kimoja. Na kama utanipa mimi, humu ndani kazi nafanya bure.
Sikia nikwambie. Haya mazoea ya kipuzipuzi mimi siyapendi, sawa eh? Kilichokuleta humu ni kazi. Naona pale getini pameanza kukushinda sasa. Yaani bahati yako tu, alo kwa ajili ni mume wangu. Laiti ingekuwa ajili mimi, ningeshakufukuza kitambo sana. Ila wewe ngoja tu, si anarudi, atakaporudi nitamwambia akufukuze humu ndani.
Sasa mimi naogopa. Ukimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Kwa unanitishia?
Hapana, kwa sababu siwezi kushindana na mwanamke, sijui unampa nini mshikaji. Ila jitahidi kama atarudi, ongea naye ongeze hata kimshahara kidogo.
Toka.
Hmm?
Toka nje.
Basi karibu miogo.
Alafu wewe.
Haya.
Nimesema toka.
Duli big usinifukuza.
Big, usinifukuza, nashika siri ya nyumba, usinifukuza, usinifukuza. Duli big, nipate penzi, Duli big, nipate penzi, la sivyo nitafungua mdomo, usinifukuza.
Ni muda mrefu sana umepita hamlipi pesa na wala hamtumi kwenye akaunti. Hicho mnachotaka kukileta mnatengeneza ni nini sasa?
Makubaliano yetu, kila baada ya wiki moja mnatakiwa mrejeshe pesa, lakini ni wiki ya tano hamjarejesha pesa zetu na hatujui mwafaka wenu uko wapi.
Nilikuwa naomba tu mnisamee. Mama wangu amesafiri, akirudi mambo yote yatakuwa sawa na deni lote litaisha.
Hizo ratiba na process ambazo unazotaka kuzileta eti mume wako kasafiri, anaweza akatuma pesa huko huko alipo na pesa ikafika na marejesho yakaandikwa kuwa umelipa. Lakini mnachotaka kukileta nyie, mtakuja mtulaumu. Na wapa siku 3, tutakachokuja kukifanya waulizeni watu wa Mlandizi.
Cha kusisitiza, ulipokuja kuchukua mkopo wako hatukuwa na makubaliano ya kuwa asipokuwepo mume wako hautatulipa pesa yetu. Fanya hivyo tu, tunahitaji marejesho yetu.
Nimeelewa kaka zangu, mama wangu akirudi atalipa.
Uwe na siku njema.
Mungu wangu, unanisikia? Nimechoka kuumia, nipe nguvu nisikimbie, nisimame tena.
Wameshaondoka.
Mke wangu, unajua kuzungumza, yaani kuzungumza 10 chini ya 10.
Lakini mama wangu wamesema wanatugea tu siku 3 wanarudi. Wasipokuta hela yao watatufanyia fujo.
Vaa viatu vyangu. We ni mwanaume, mimi ni mwanamke, ni mjamzito, muda wowote ule najifungua. Utafanya kipi? Kulipa marejesho au kuhakikisha mimi nakuwa sawa, mwanamke niwe sawa kwa ajili ya kujifungua?
Lazima uhakikishe mwanamke wako ajifungue salama kwanza.
Hey, pesa asili yake mgogoro, kwa hiyo usiwe na shida. Mimi natakiwa nihakikishe wewe unakuwa sawa, zaidi ya sawa yenyewe unakuwa sawia. Mambo mengine yanakuja, serikali inadaiwa, sembuse sisi. Mimi nikikutajia watu wanadaiwa mwenyewe utasema ah, ah, twende ndani mimi nikashinda vizuri ili ukae vizuri.
Nilipanda wema, nikatoa moyo, nikachora njia kwa mikono miwili, lakini ulipofika ukabaki hapo hapo. Mapenzi yangu sasa yamekaa kwenye mzani, najiuliza kila usiku, niende wapi na uzito? Nimeweka yote mezani, we ukanyamaza, mimi nikavunjika. Mzani wa mapenzi, moyo wangu upande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema wangu.
Habari za saizi dada?
Kuna shida gani?
Ah, samahani dada, nilikuwa namuulizia Sophie, sijui nimemkuta.
Sophie hapa hayupo, na hata kama angekuwepo nisingekuruhusu muone. Kuna lingine?
Nadhani kuna misunderstanding kidogo kati yangu mimi na Sophie. Nilitamani sana nipate dakika chache tu, even 2 minutes nizungumze naye. Nataka nimweleze ukweli, aelewe kilichotokea. Najua sasa hivi anaweza kaniona mimi kama ni mtu mbaya sana au ni mtu adui sana kwake na kwa maisha yake, lakini huo sio uhalisia. Tafadhali sana dada, kwa heshima yako na kuomba, naomba nizungumze na Sophie.
Nisikilize, hapa hakuna cha 2 minutes wala 1 minute. Alafu hivi Pascal, ukimtazama mdogo wangu unamwona hakidhi vigezo labda vya kuhitajiwa na mwanaume yoyote? Mdogo wangu ni mzuri, na sio mzuri tu, ana nyota. Sasa sijui ni nini hasa ambacho alivutiwa na wewe. Yaani mdogo wangu, unajua ni vitu vingapi amesacrifice kwa ajili yako? Unajua ni vitu vingapi nimeshamkataza lakini amevifanya kwa ajili yako?
Dada, mimi najua kweli sasa hivi hata wewe pia unaweza kuona ni mtu asiyefaa, lakini mimi nina nia ya dhati na Sophie na ni mpango wangu kabisa kuwa yeye ndiye mwanamke wangu, mwanamke wa maisha yangu. Haya ambayo yametokea ni misunderstanding tu ambayo inabidi tukae chini tuelekezane, tuelezane ukweli kilichotokea ni kitu gani. Amenichukia bila kujua, bila kusikiliza undani wa tukio lile. Tafadhali sana dada, please, nakuomba, nakuomba sana, dakika 2 tunazungumza naye.
Hapa hautapata nafasi, hautapata wakati, hautapata muda. Fanya kuondoka. Alafu mdogo wangu maskini alikupenda kwa dhati, lakini umeamua kuvunja utu wake na thamani yake kwa sababu ya mwanamke wa kununua. Ni nini hasa ambacho ulikuwa unakosa kwa mdogo wangu? Labda nikuulize. Fanya kuondoka, na iwe mwanzo na mwisho kukuona unakanyaga hapa kwangu tena. Nisije nikathubutu kukuona wewe wala hicho kinini chako hicho unakanyaga hapa. Fanya kuondoka.
Sophie!
Wewe fanya kuondoka.
Sophie! Sophie, tafadhali naomba njoo nje mara moja.
We ondoka. Fanya kuondoka. Nimesema Sofia hayupo na angekuwepo nisingekuruhusu uonane naye. Ni nini unataka nikupigie kelele za mwizi au?
Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni langu kukuumiza, kukuumiza. Rudisha amani kati.
Sophie, naomba nizungumze naye.